Tumewaiteni kuwaeleza kwamba tarehe 29 Juni Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC na ya Zanzibar ZEC ilitoa kibali kati ya mashirika ya ndani yaliyopewa kibali kutazama uchaguzi, na sisi tulikuwemo na tulianza shughuli hiyo baada ya kupata kile kibali, maandalizi ya kutazama uchaguzi ambao utafanyika kesho tarehe 28. Kwa upande wa Zanzibar, kwa utaratibu uliowekwa leo wameanza wale wasimamizi kupiga kura, ambako kesho watakuwa wanashughulika na maandalizi na usimamizi wenyewe wa uchaguzi. Kwa hiyo tarehe 16 na 17 tulikuwa na training ya watazamaji wetu ambao ni zaidi ya 100 ambao sasa hivi wako mikoani, na bahati nzuri tulipata wataalamu waliobobea katika masuala ya utazamaji, uangalizi wa uchaguzi, akiwemo Profesa Mukandala ambaye pia ni mwenyekiti wa bodi wa CIP na Profesa Amon Chaliga ambaye ametumikia tume ya uchaguzi zaidi ya miaka 22. Utakubaliana nami kwamba hawa ni watu waliobobea katika masuala ya uchaguzi. Na ninapenda kutumia fursa hii kuwaeleza kwamba baada ya kupata kibali hicho kutoka tume zote mbili, tuliamua kupeleka watazamaji katika mikoa 17. Hiyo mikoa 17 ni pamoja na Arusha, Dar es Salaam, Dodoma, Iringa, Kilimanjaro, Kigoma, Mara, Mbeya, Mtwara, Mwanza, Lindi, Rukwa, Ruvuma, Tabora, Tanga, Pemba na Zanzibar. Kwa maana ya upande wa Tanzania Zanzibar, tumepeleka watazamaji katika maeneo yote ya Zanzibar. Kama mnavyojua, uchaguzi wa Zanzibar unamtafuta rais mpya. Kwa hiyo ni uchaguzi ambao kidogo unatofautiana na uchaguzi wa bara ambako anatafutwa rais aidha aliyopo sasa kuendelea au akapatikana mpya. Hiyo inategemea maamuzi ya wananchi wenyewe ambayo ni kesho. Kwanza nipende kuwashukuru sana, niwashukuru tume zote, alafu nishukuru vyama vyote vinavyoshiriki katika uchaguzi, hasa katika level ya urais, wabunge na madiwani, kwa kuonyesha ustaarabu hali ya juu. Kwa kweli kampeni zimekuwa hazikuwa za misukosuko. Hatuna matukio ambayo tunaweza kusema watu wamepoteza maisha, watu walihofia kwenda kwenye mikutano. Nyinyi ni mashahidi, mmekuwa mkiwemo katika mikutano ile, watu wamejitokeza na wamesikiliza sera za vyama. Na hilo ndio la msingi, kwa sababu kama wananchi kesho wanaenda kufanya uamuzi, ni vizuri wakafanya uamuzi wakiwa wanaelewa ni chama kipi kinawafaa kwa miaka 5 ijayo. Kwa hiyo kesho ni siku ambayo wananchi wanakwenda kufanya maamuzi. Nitumie fursa hii kwa niaba ya CIP na watazamaji wetu waliopo mikoani kuwaomba wananchi waliojiandikisha, waliofikisha umri wa kupiga kura kujitokeza kwa wingi. Tunaamini hali itakuwa ni tulivu, shwari na ya amani. Waende wakamchague kiongozi wanayedhani anaweza kawavusha miaka 5 ijayo. Juzi tumekuwa Zanzibar na tuna watazamaji Zanzibar na wengine wamekuwa wakituletea taarifa wa kipindi tumeingia hapa. Tumeshuhudia campaign za CCM zilikuwa katika hali ya utulivu, zilifanyika uwanja wa demokrasia Kibanda Maiti. Tulishuhudia pia kampeni za ACT Wazalendo zilizofanyika uwanja wa Mnazi Mmoja. Kampeni zote zilikuwa na hali ya utulivu na vyombo vya usalama vilikuwepo kuhakikisha kwamba hali inaendelea kuwa tulivu. Au tume zote zimetoa takwimu. Kwa Tanzania bara tuna wapiga kura milioni 29,188,347, na kwa Tanzania Zanzibar kuna wapiga kura 566,352. Tunawaomba wapiga kura wote waliojiandikisha watumie fursa hii kidemokrasia, bila uoga, bila kushauriwa au kushurutishwa na mtu yoyote. Ni haki yako na unayemchagua ni siri yako. Watumie fursa hii ya kidemokrasia kuchagua viongozi wanaowataka. Kuna vituo polling stations 80,155.
Kwa bara, na kwa Zanzibar kuna vituo 1413 vimewekwa makusudi na tume zote mbili kuhakikisha kwamba watu wanafika mapema na vituo vinafikika, kila mmoja apate fursa ya kupiga kura. Na tunawaomba vyama vinavyoshiriki, kesho ni mahakama ya wananchi. Sisi CIP tunaamini maamuzi ya wananchi ndio ya mwisho. Kwa hiyo uamuzi utakaofanyika kesho ni uamuzi wa wananchi, ni mahakama ya Tanzania ya wananchi wa Tanzania. Lakini niwaombe pia wananchi na vyama vyote vinavyoshiriki, kuna maisha baada ya uchaguzi. Uchaguzi ni mchakato, utakwisha baada ya kupata mshindi akishatangazwa, akaapishwa. Tanzania inabaki, wananchi wa Tanzania watabaki na shughuli zetu za kiuchumi zitaendelea. Kikubwa sana tutangulize nchi yetu na amani iwe ndio nguzo kubwa tunapokwenda kufanya maamuzi kesho.
Mimi naitwa Civilian Frank Shaw, ni mkurugenzi wa mahusiano na uhusiano wa nje wa CIP, kwa maana ya Center for International Policy Africa. Ni kituo cha sera za kimataifa na nia kubwa ni kuwezesha Afrika kuwa na sauti kubwa sana katika dunia ya kimataifa, hasa katika sera zinazotungwa katika level za jumuiya za kimataifa. Na kituo chetu kinashughulika na mambo makuu sita. Moja ni amani, usalama na ulinzi. Na ndani ya kipengele hiki kuna mambo mengi ambayo tutaweza kuzungumza siku nyingine. Pili, tunashughulika na demokrasia na utawala bora, ambao ndani yake kuna uchaguzi, kuangalia chaguzi na kuangalia chaguzi zinaendeshwa vipi. Tatu ni sera za mambo ya nje na maamuzi, kwa maana ya nchi za Afrika zinatumia vipi sera zao za mambo ya nje katika kufanya maamuzi kimataifa. Nne pia ni jinsia, wanawake na jamii zilizosahaulika. Tano ni nishati, mazingira na usalama wa chakula. La mwisho ni uchumi wa kimataifa, kwamba kama mnavyojua hamna nchi zinazoendelea bila kuzishirikisha nchi nyingine. Kwa hiyo tunaweza kuona ni namna gani bara la Afrika linavyoweza kujihusisha na dunia katika kuhakikisha kwamba kama bara linaendelea na katika nchi moja moja pia inaendelea. Kwa kifupi tu, hicho ndio kituo cha sera za kimataifa ambacho ni CIP.